E bwana, kuanzia siku ya tarehe 15 Septemba mwaka 2018, story ambayo ilikuwa inaanza kufanya kwa trend ni story ambazo zinamhusu Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya. Tunajua wawili hao kwa sasa hivi wana date kama mume na mke. Of course, kitu ambacho kimetokea ni kwamba siku ile ya birthday ya Dogo Janja, Dogo Janja alilazwa hospitalini kwa ajili ya tatizo la kupumua, lakini waliofuatilia wambea wanasema kwamba ilikuwa sio kuumwa wala nini. Jamaa alikuwa anaumwa, alikuwa anashindwa mpaka kupumua, akaekea na mashine ya kupumulia. Kwa watu walikuwa wanasema kwamba issue ni stress za mapenzi za Irene Uwoya. Na by the way, Mange Kimambi amefunga kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao ulikuwa unaonyesha kwamba Dogo Janja hali yake inazidi kuwa mbaya kutokana na kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Irene Uwoya, kwa sababu Irene Uwoya yeye huwa anasema kwamba penzi lake lazima limtese mtu kama ndiko maana lilivyokuwa linamtesa. Ametaja na sababu ambazo zinafanya kitu kama hicho hapo. Of course ameandika ujumbe huo katika ukurasa wake wa Instagram akaanza kwa kumhashtag Madi Ali akasema, msichukulie poa na huo wanaume kirahisi kuliko hata wanawake. Mifano hai ipo. Huyu dogo anahitaji watu kuwa naye karibu kumliwaza ili aweze kuwa safe situation. Naamini hata anachoumwa hapo hospitalini ni pressure za mapenzi tu. Msaidiane apate ushauri na saha. By the way, Irene Uwoya anaweza kuwa na makosa, ila pia kama namuelewa, wakati wanawake tunapitia kipindi ambacho hatujielewi, we want someone to love us for the moment. Akitokea yeyote anaweza hata kuolewa, ila hiko kipindi kikipita na ukarudi kwenye hali yako ya kawaida, unakuwa unajishangaa ilikuwaje ukamkubali huyo mtu. Irene hata ukifuatilia Insta yake kipindi anaolewa na huyo jamaa, kama alikuwa na stress hivi, sasa hivi ukimfuatilia she is happy and living her life. I'm sure anajiquestion, akimaanisha anajiuliza what was I thinking, nilikuwa nawaza nini? Na wanaume muwage mnajiongeza bwana, unajijua huna hela, wahi ukaoe mwanamke ambaye huwezi kummiliki. Mwanamke kama Irene labda angekuwa na pesa zake mwenyewe ndo angeweza kuwa na mwanaume ambaye hana kitu, ila hana pesa zake mwenyewe. Sasa wanaishi vipi na huyo dogo? Akasema dogo alitakiwa ale time na Irene basi, ila sio kumoa. Siku demu akizingua anaachana naye na mzigo kashakula. Akasema, akaweka na emoji za kucheka, akasema ndikumana pesa zilivyokwisha tu Irene Uwoya alishindwa kuishi naye. Huyo dogo ndo angeweza kumiliki Irene. Yeye alitakiwa ale mzigo asepe, ila sio kumoa mwanamke ambaye anajua hana pesa. Mapenzi bila pesa yaendi bwana, kwa kweli, na yanachosha haraka wanaume. Kwa hiyo ni ujumbe ambao wameuandika Mange Kimambi kuhusiana na penzi la Dogo Janja, kwamba issue ni kwamba Dogo Janja hana hela za kumtunza Irene Uwoya, ndio maana penzi lake linamsumbua mpaka kuja kupata mpaka na pressure mpaka kuwekea na mashine ya kupumulia. Du, ni kitu ambacho amekisema Mange Kimambi kwamba Dogo Janja alitakiwa ale mzigo alafu asepe. Sasa sijui ni mzigo gani, utadrop comment yako hapo chini, then tutakutana kwenye video nyingine. Thank you.